One. Ilikuwa ni dream kuwa na bonge la team. Umoja ni muhimu, kushirikiana kama team. Mazee tuko serious, wengine wetu ni magenius. Tunabebana bila wasi, utandawazi tunaenda kasi. Hatunaga maneno bwana, ila vitendo sana. Jiunge na sisi mwana, fursa ni kupeana. Utasema tunajifagiria kote, tukija na showe angalia yote. Aibo, tujibebe, tujibebe,
Tujibebe, tujibebe, tujibebe, tujibebe,
tujibebe, ay, tujibebe, tujibebe, ay, tujibebe, ay, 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 kata mama.
tujibebe, tujibebe.
Oh, ho, nauma sana. Ujue nini Olga? Leo tuko na mada sensitive sana. And unajua lazima haya mambo yazungumzike kiunaga ubaga sana. Lazima tutoleane password. Yes, leo tunamwagika kwenye masuala mazima ya afya ya uzazi and tuko na bonge la mjadala tunawaka nalo kwako, na pia mtaani patawaka kinauma. Fanya kujiachia kwenye mitandao yetu ya kijamii Moshi FM 1 Instagram na Facebook Moshi FM 90.7, halafu zama mpaka YouTube kupitia Moshi FM online.
But hivyo hivyo unaweza kupitia page official za show yetu hii, Facebook @Tujibebe na Instagram @TujibebeTZ. Lakini pia tuko na namba yetu maalum kabisa ambayo kwa kuipiga hii utapata kujibiwa kila swali lako kuhusu afya ya uzazi na uchumi. Umeona bana? Yeah, kwa hiyo uliza swali lako kupitia waya wa 0800 753333. Microphone Queen herself, call me Olga, niko na Esther Stella John, tunakiwasha ndani ya Tujibebe.
Champion, champion, mimi ni champion,
Hebu tuambie, je, kwenye swala la ngono huwa unaridhia au ni msukumo wa kumridhisha mwenza wako ili hali hauko tayari, na unafanyaje iwapo mwenza wako atachukia?
champion, champion.
Mwagika kwa hewa 0629 907 907. You must speak, redio yako, sauti yako. Tutapita nazo kibabe.
Yeah, tuko ndani ya Chokoza Mada na nikwambie tu tuko na washikaji zetu Leila na Chris pamoja na Joyce ambao ni wanafunzi, lakini Leila ana ndoto za kumaliza masomo yake, lakini anapata changamoto baada ya Chris kumuhitaji na yeye hayuko tayari, anahofia Chris atamwacha. Hebu kwanza tuwasikilize.
Ah, mpenzi, umedamshi. Nimefurahi kwamba leo tumepata muda wa kuonana.
Nilikuwa nimekumisi hatari. Shule inapamba moto. Nashindwa hata kumwona bebi wangu. Da.
Ah, usijali. Chuo sasa hivi unamaliza hapo. Ukimaliza tu, I say, mimi nakuoa.
Yamekuwa hayo. Mwe, itabidi usubiri kidogo tupange maisha yetu vizuri kabla hata ya ndoa.
Kuonyesha kusubiri hapo. Sasa baby, tutasubiri hadi lini kufanya tunakubaliana? Kiukweli sidhani kama nina nguvu ya kusubiri hadi ndoa.
Chris, naomba nikwambie tu live bila chenga. Sipo tayari kuwa na wewe kimwili, walau hadi nimalize shule. Haya mambo yatanichanganya akili sasa hivi.
Ah. Hivi unajua ni unaka ngapi ungenipa tu Laila? Eh? Alafu nahisi unipendi. Sasa sikiliza, kama hutaki hatuwezi kuendelea na mahusiano yetu. Tunapotezana tu muda hapa.
Chris, mimi nakupenda, ila sipo tayari. Naenda nyumbani, tutaongea baadaye.
Leila! Leila! Usiondoke bwana, unaenda wapi?
Mambo Leila, mbona jana hukuja kwenye sesheni yetu? Leila, he, kwani vipi leo wewe? Au umegombana na Chris?
Nashindwa kukubali anachokitaka Joyce, lakini ataniacha nisipokubali. Nahisi nitafanya tu ili afurahi. Si unajua ninachokiongelea, sio?
Sikiliza, nasikiliza kwa makini Leila. Si umeshamwambia hutaki? Ukikubali tu kisa amekutisha, atakuwa ameenda kinyume na ridhaa yako, na hayo sio mapenzi ya kweli. Hamna mtu mwenye maamuzi juu ya mwili wako isipokuwa wewe. Umesikia?
Nimekusikia Joyce. Mara mia bora aniache.
So nao ni muda wa vijana wa kitaa wazungumze na sisi. Oya, eti kuna maridhiano.
Kama amekasirika nitafanya tu kama kumridhisha. Kama yeye hayupo tayari siwezi kumlazimisha. Kwa hiyo nitamsubiri mpaka Kipindi atakachokuwa tayari itakuwa.
Naridhia mwenyewe, lakini ikitokea yeye hajakubali, akataka, afu nikiwa sipo tayari, nambembeleza.
Inapotokea kwa mmoja hapo hajaweza kuridhia au kukubaliana na hilo tendo, unatakiwa mara nyingi unatakiwa urudi kwanza chini, utafute namna ya kumrudisha kwenye mudi au kumwelezea ni kwa sababu gani huhitaji, na muhimu kumweleza kwa kiundani zaidi, umuonyeshe kwamba napokuwa siko hivi siwezi kufanya hivi.
Mimi binafsi ni lazima niridhie. Yeah, kwa sababu naamini kwamba kwenye kile kitendo nisipoweza kuridhia ama nisiporidhia sitaweza kuperform kama ambavyo inapaswa. Lakini kama upande mmoja umeridhia, ina maana kwamba kunakuwa na ubinafsi. Wewe tu kwamba wewe ndio unahitaji muda huo ambao unahitaji ni lazima nikuridhishe. Lakini je, mimi vipi kama nimechoka? Inakuwa ni kama utumwa. Mmoja anafanya kwa ajili ya kumridhisha mtu mwingine, lakini hana zile hisia za kufanya kile kitendo.
Katika tendo la ndoa, kwanza kabisa inategemea. Kwa wakati mwingine nakuwa nimeridhia, wakati mwingine kwa unalazimishwa kufanya lile tendo ili tu mwenzio yeye aridhike, wakati huo wewe hujisikii. Anapochukia, kwa kweli, kwa mimi binafsi nimevunja sana mahusiano yangu kwa sababu ya hilo, kulazimishwa kufanya tendo hilo. Kwangu mimi ukinilazimisha sijisikii, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nikaona sasa ni kawaida yako, unafosi wewe kuridhika wewe bila mimi, basi haina haja, kwa sababu hilo ni tendo ambalo tunatakiwa kuenjoy wote wawili.
Anaponigomea lazima kwanza nitumie nguvu ya ziada, kwa sababu mimi muda huo lazima nakuwa na mhemuko, lazima nitimize haja yangu. Kwa lazima nitumie nguvu ya ziada ili mimi niweze kukamilisha jambo langu. Swala la yeye kuanza kukataa huwa inakuwa ni changamoto sana mimi kumkubalia, lazima kwanza nitumie nguvu.
Okay, tumetoka mtaani kuwasikiliza rafiki zetu, so nao tupite katika mitandao yetu ya kijamii. Tunapita pale Facebook Moshi FM 90.7, tunamuona rafiki yetu anaitwa Priscus Anaeli Sambaya kutoka pande za Uzaramoni, Mabibo, Da, Tanzania. Yeye anasema nikiona amekasirika najishusha na kumbembeleza, kama nimekosea naomba msamaha pia. Asante, umetisha sana. Lakini pia rafiki yetu John Sibita John wa Kagogo, Muleba, Kagera anasema mimi binafsi namshukuru Mungu kukoseana kupo kwenye mahusiano, lakini mimi nikiona nimekuwa na hasira kabisa kinywani natia maji. Olga huyu kama vile ameenda kidogo nje ya mada yetu, lakini ametisha sana. Lakini pia tunamwona ndugu yetu Ellen Pius anasema katika kufanya jambo kwanza lazima tukubaliane. Kama hamna makubaliano hayo siyo mapenzi. Mmetisha sana rafiki zetu kutoka pande za Facebook.
Hakuna kuogopa, jiamini, 'cause sisi ni future, wala hakuna cha kutushusha chini, tukipeana maarifa.
From now on, ngoja tumsikilize Yusta Sela John kapiga story mbili tatu hivi na Mama Imakulata Mwigani ambaye huyu ni msaidizi wa kisheria kutoka Moshi mjini ambaye atatuonyesha umuhimu wa ridhaa katika mahusiano bwana. Unaelewa eh? Basi let's go.
Majina yangu naitwa Imakulata Mwigani. Ni mama pia ni bibi, ni mshauri.
Okay, Bi Imakulata, unaweza ukatuambia kwanza kwamba ridhaa kwenye mapenzi ni nini? Ridhaa ni nini?
Ridhaa mimi ninavyofahamu ni hiari ya mtu, yaani hiari yangu mimi, kile kitu ambacho ninaamua kwa moyo wangu mwenyewe bila kulazimishwa na mtu, bila kusurutishwa, kukimbia, kusema kwamba fanya hivi lakini kama mimi Imakulata nimeamua kusema nampenda John au nampenda Juma kwa hiari yangu, hiyo ndio ridhaa yangu mimi. Sasa
Je, unatoaje ridhaa na kuheshimu ridhaa ya mwenza wako?
iwapo ninatamani mambo ya nyumba, tena mambo ya ndani, lazima nimwangalie mpenzi wangu yeye yuko katika hali gani. Kwa mfano mtoto wa kiume inabidi aangalie yule mwenza wake, kama ni mtoto wa kike aangalie, je, huyu yuko kwenye hedhi?
Yuko kwenye siku zake. Sasa kuna vijana ambao wanafanya kwa ridhaa yao wao, wanamlazimisha mwenzie, wanamlazimisha mwenza wake ili akubali kufanya labda mapenzi kwa nguvu. Kumbe mapenzi ni makubaliano. Mapenzi lazima kila mmoja akubali, kila mmoja yani awe amefurahi, amefunguka. Sio mmoja hapendi mmoja anapenda. Inatakiwa wewe kama unapenda kabisa, unajitoa mwenyewe, unasema mimi nampenda mwenzangu, nataka kufanya hiki na hiki na hiki na mwenzi wangu, lakini lazima muwe mmekubaliana.
Kwa hiyo kuna umuhimu pia wa kuomba na kutoa ridhaa wakati wa mahusiano au kwenye mapenzi.
Ya, kuna haja ya kuomba, sema umbembeleze. Hata ukimwona amekasirika labda, hebu mbembeleze arudi kwenye mstari.
Na kuna madhara gani ya kutokukubaliana na ridhaa ya mwenza wako, ili hali amekuomba ridhaa alafu wewe ukaacha kukubaliana nayo, kunakuwa na madhara gani?
Kunakuwa na madhara kwa sababu ndio ile inakuja msongo wa mawazo. Unafanya huku umekuwa tayari umekasirika, kile kitu kinakuwa kimekuharibia kabisa, kinakuharibia mudi, unakuwa yani kama kwanza unaweza ukaumia kwa sababu hauko tayari. Mwili ukiwa hauko na haukuwa na utayari, lazima utapata madhara ya mwili, utaumia. Akili pia ndio ile akili chanya sasa inakuja inakuwa akili hasi, unafanya yani huku umekasirika, kitu ambacho ni mbaya.
Champion, champion. Mimi ni champion. Champion, champion. Au. Mimi msichana wa leo, msichana mwenye upeo, msichana mwenye uwezo wa
Bonge la show katika ubora wake, na leo mada ilikuwa ni moto sana. Tumeangazia kuhusiana na ridhaa katika ngono na umuhimu wake, lakini pia vijana wametanabaisha. Na Yusta na Mama Imakulata Mwigani walitisha sana.
Next week itakuwa part 2 ya mada yetu ya siku ya leo Olga, lakini pia hivyo hivyo tutaangalia ni kwa vipi binti anashiriki maamuzi linapokuja swala la ngono au mapenzi. Itakuwa ni ridhaa na makubaliano part 2.
Party 2.
Unaweza kupita page official za show yetu hii Facebook ati na Instagram, lakini pia Moshi FM 1 pale Instagram na Facebook.
Tujibebe at Tujibebe TZ. Moshi FM 90.7.
Yusta Selajoni with Olga Machupa. We are done.
We are down.
Kipaji na kila kimoja kina ulipaji, nifanye bidii, hamna budi. Nawaza nawaza na kuwazua, nawaza nawaza na kuwazua.
Labda niwe daktari, labda niwe rubani, au niwe mwalimu, sitaki kuharibu. Labda niwe daktari, labda niwe rubani, au niwe mwalimu, sitaki kuharibu.